Ya mtu unaiona ikitoka tu kwenye mwili wake, kama una experience ya kuangalia damu, unajua kabisa huyu atapona, huyu atapona. Yaani haichukui. So nimeona tu kabla sijapima, nimekwambia kama sio 90% tulikuwa tumemaliza, kwa sababu nimeiona jinsi ilivyokuwa inatoka kwenye mwili. Unaweza ukanieleza kasa pale, utakuwa uko huru tu. Hii tupa kwenye dustbin pale, kwenye hiyo dustbin ile kule. Chukua na hizi karatasi hizi hapo, hiyo haya maji na hiyo pini. Mwili wako ukoje?
Mwili wangu uko fiti sana. Mwili wangu kwa kweli uko vizuri kabisa. Nashukuru Mungu.
Una cha kuniambia, una cha kuniuliza, una chochote?
Kwa kweli cha kuongeza kwa sasa hivi sina, kwa sababu nilikuwa nategemea kwanza, kuna wakati nilifanya check up. Baada ya kuwa nimetumia kama vile siku 20. Nikaongea na madam kipindi huko safari. Madam, nimetumia siku 20, naweza nikaenda kucheki? Akasema unaweza. Lakini nilipokwenda nienda tu kwenye dispensary ambazo mara nyingi huwa mara nyingi nafutaga nani zako, nasema kwamba kutumia kipimo ambacho tarehe kiko tofauti na maji tofauti, hicho kipimo mara nyingi inakuwa ni kipimo batili, mara nyingi unakisema. Sio vipimo ambavyo ni vya halali sana, kama vipimo fake. Kwa nikaenda nikapima pale, baada ya kupima pale ilichora nani chapu sana, ilionyesha mstari haraka. Lakini baadaye sikufa moyo, mimi nikaendelea tangu ile siku 20 nikaendelea kutumia dawa, nikamwambia mimi nikaendelea kunywa dawa kama kawaida. Kunywa dawa, kunywa dawa mpaka niliposema sasa, nikawa naongea na Rukia, Rukia akasema subiri basi daktari akija, ndio nilikuwa nakuvizia tu kirudi tu. Ili nije tufanye nani, tuangalie tena kama bado itakuwa changamoto inaendelea kwa kasi, ili nipate ushauri wako. Lakini mpaka saa hizi jinsi ulivyonipa matumaini, umetoa damu yangu, umesema iko vizuri. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, na bado dozi natumia, ingawaje nimemaliza ambayo nimebakiza chupa moja ya A49, pakti moja kubwa nilimaliza, nimebakiza pakti lingine ile ndio nimelianza sasa hivi. Lakini chupa ndogo imebakia, nimebaki tu katika chupa 5 zile ambazo nimepewa, imebaki chupa moja, 4 nimezimaliza. Na Charming Tea yenyewe na yenyewe imebakia kama vile naweza katumia wiki 2 hivi. Charming Tea wiki 2, wiki moja nitakuwa na yenyewe imeisha Charming Tea. Okay, kitu ambacho naona kinaelekea kuisha ni ile A49 ile ya kwenye chupa. Imebakia chupa moja tu. Daktari, mwili naona uko vizuri sana. Kuna wakati naona kama tu vipele tulikuwa tunajaribu kutoka, tulikuwa tunajichanganya, lakini tunatoka tunarudi, yani tunakuwa tunajichanganya tena mkono tu mmoja huu tu, yani. Kama tupele tunaenda tunatoka toka hivi kama nimeng'atwa na mbu, baadaye lakini unashangaa tunafutika. Baadaye wiki tena unashangaa tunakuja tena tunatoka toka tunafutika.
Njoo uangalie, alafu nipe tofauti ya wiki ile ulioenda kupima na hii.
Tofauti kubwa sana. Tofauti ni kubwa sana.
Sasa nimefanya hivi makusudi. Nimeweka tonye mbili ya maji. Kawaida natakiwa uweke tonye hii ya maji.
Moja.
Nimeweka mbili kutaka kuona itakwenda wapi, lakini kabla sijaweka damu yako kwenye kipimo, nimekuambia kwa uzoefu wangu wa kuitizama damu, hii damu itakuwa iko safi.
Ndio, ndio.
Nimesema hivyo kabla ya kuweka. Haya, hadi dakika 7 kwa kuweka vitonye viwili nje ya utaratibu, lakini bado mstari wa positive haujachora.
Ndio.
Inaonekana kwa mbali ni wiki.
Ndio, ndio.
Kwa mimi, kwa uzoefu wangu mimi, lakini sikuzungumzii wewe, mimi na kuondoa sasa kwenye dozi na kupeleka kwenye matazamio, yani sio mgonjwa sasa.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa unaweza ukaenda na huko kwenu kwenye makambi yenu mna vipimo, lakini kaa na rafiki, kama ni daktari, kama ni kaa naye kiurafiki, kaa naye kiurafiki, usome box la vipimo, kwa sababu hii ni afya yako na wewe ndio unahangaika.
Ndio. Ndio, ndio.
Lazima utulize akili ili upate jibu zuri kwa faida yako na wengine hata pia.
Ndio, ndio.
Ukiona kipimo kiko sawa, na kushauri pima.
Ndio.
Chochote kile kimetoka Marekani, kimetoka Canada, kimetoka Uingereza, popote duniani, pima. Kama kipimo hakiko sawa, usipoteze wakati.
Ndio, ndio.
Si naeleweka Kiswahili?
Nimekuelewa daktari.
Sasa mimi hapa na kuangalia ndani ya miezi kutoka leo.
Ndio, ndio.
Mwezi mmoja unaofuata utatumia mara mbili, mwezi mwingine mara moja, mwezi mwingine mara moja.
Ndio, ndio.
Mwezi huu wa mwisho wa tatu tutapima, ikisoma negative, mimi nawe mkataba wetu unakuwa umekwisha.
Ndio, ndio.
Sasa kuanzia leo unaweza kutafuta vipimo sasa we mwenyewe binafsi, ukafanya research yako mwenyewe ukapima. Lakini mimi nawe tutakutana mwezi mmoja kutoka leo, then tutakutana tena baada ya miezi miwili, Mungu akitupa uhai, tupime.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ikiwa negative, mimi na wewe kiutibabu tutakuwa tumeagana. Tutabakia kusalimiana kama itapenda, kama hivyo, nafikiri hapo tutakuwa tumemaliza.
Ndio, ndio. Ndio daktari.
Kama una swali niulize, kama hamna bado dakika moja nifunge kipimo. Nifunge kama.
Nilikuwa nasema hivi vipimo ambavyo labda ambavyo tofauti na vya maji hivi, kuna vile vingine vimekuja hivi naviona vya kuweka kwenye mdomo vile. Navichukuliaje vile daktari?
We pima. Mimi simekuruhusu vipimo vyovyote.
Hata kile. Ndio daktari.
Nisikilize vizuri. Pima kipimo chochote kimetengenezwa nchi yoyote. Pima, lakini kabla ya kupima hakiki kipimo.
Ndio, ndio daktari.
Si kama naeleweka?
Nimekuelewa daktari.
Kabla ya kupima hakiki kipimo kiko sawa.
Ndio, ndio.
Kikiwa kiko sawa pima.
Nashukuru daktari. Mimi nitafanya hivyo, nitafanya hivyo.
Nafikiri ila mimi na wewe tunakutana kwa mwezi kutoka leo kwa mwezi.
Mara moja.
Sasa hivi tumia dawa mara mbili.
Mara mbili. Kwa hiyo
Asubuhi na usiku saa 2, saa 1 na saa 2.
Na usiku.
Yaani hapa katikati piga free, lakini hapa katikati kunywa sana maji mengi.
Ndio, nakunywa maji. Yaani nilikuwa nafuatilia watu wanavyoelewesha. Mimi maji nilikuwa nayagida. Mimi nakunywa mpaka lita 2 kwa siku. Ninapoamka asubuhi tu ile. Mpaka lita hizi, lita 2.
2.
Yaani nachukua ile, mimi nanuaga ile katoni za maji. Napiga zile afya ile lita 1.5 ile napiga moja, napiga na nyingine nusu. Asubuhi tu hiyo kabla sijaenda kazini.
Sasa ifanye kitu moja, ongeza hivi. Nunua dafu na ndimu.
Ndio, ndio.
Yaani kama uko kazini au uko sehemu hata barabarani, lakini barabarani sidhani kama utaweza. Unachukua na dafu moja yale maji yake, unachukua na hii ndimu, unakatakata, una blend.
Na blend.
Una blend ile alafu unachuja, unakunywa. Katika huu mwezi tuende na utaratibu huo. Yaani fanya shughuli zako, lakini mwezi una kilo ngapi?
Na kilo 83.
Kunywa maji lita 4 kwa siku.
Lita 4 na nusu. Lita 4.
Lita 4 kwa siku.
Lita 4.
Saa 12 lita 1, saa 12 jioni lita 1, humo katikati piga lita 2. Alafu ongeza na hiyo Hiyo ambayo nilikwambia.
Ndio.
Haya, mimi nafikiri
Hata maji nilikuwa nakunywa, nilikuwa nafikisha mpaka lita 5 wakati mwingine mpaka najihesabia, naangalia tu madumu na nilikuwa nakunywa maji. Maana nilikuwa nakiona kila wakati ukiani watu wanasema kunywa maji. Sija mimi kanitokea tena ya kunywa maji. Maji nilikuwa nayanywa. Nitamani mpaka nikasema muda hujafika tu nianze na mimi kusaga mahindi. Nilikuwa nasikia naambia mara si vitunguu, natamani kama vile vitunguu nanunua ndani najaza. Nasema siku akiniambia tu vitunguu, nitakuwa na visagaje humu. Kwa kweli kila kitu nilikuwa najaribu.
haya mimi kuruhusu na mimi natoka mara moja.
Ndio.